Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea line hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya waumini wa kanisa la Rise and Shine la mtumishi Boniface Mwamposa huko Kawe bana kuchukizwa na baadhi ya media bana kutoboa siri juu ya wainjilisti pamoja na wachungaji mbalimbali kwenye makanisa ya Kiinjili kutumia mgongo wa Mungu, kutumia kimvuli cha Mungu ili waweze kujipatia kipato. Lakini pia wamefikia mbali zaidi kufikia hatua ya kwamba wamekuwa wakitumia nguvu za kishirikina, lengo na nia la kuwavuta watu kanisani ili waweze kujipatia kipato. Kumbuke kwamba hivi sasa bana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa kukiripotiwa taarifa kuhusiana na makanisa ambayo yamekuwa yakitumia nguvu za kishirikina, lakini pia yakitumia jina la Mungu kama kimvuli ili waweze kujipatia kipato, ambako kufikia hatua kuanza kuwatabiria watu mambo mbalimbali ambayo amekuwa akileta uchochezi na ugombanishi kwenye familia zao. Na kipindi fulani hivi kulikuwa kuna taarifa ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kanisa fulani hivi huko nchini Nigeria bana lilimtabiria mwanamke mmoja hivi kusema kwamba anayoyapitia hayo yote na mambo magumu ambayo amekuwa akiyapitia amekuwa msababishi ni mama yake mzazi, mpaka kufikia hatua huyo muumini bana kurudi nyumbani kummwagia mafuta mama yake na kumchoma moto, kuonekana kwamba yeye ndio sababu ya mateso ambayo amekuwa akiyapata kwa muda mrefu, kuonekana kwamba mama yake amekuwa akimloga. Sasa hata hapa nchini Tanzania bwana kumekuwa na hayo makanisa ambayo amekuwa akitabiri mambo ambayo yamekuwa yakileta uchochezi kwenye familia mbalimbali, ukiachana na masuala ya watoto kuwaua wazazi wao, imekuwa kama vile kawaida kutokana na utabiri ambao umekuwa ukitolewa na baadhi ya makanisa mbalimbali kwa wachungaji, kuonekana kwamba wamekuwa wakiwatabiria hao waumini yale ambayo wamekuwa wakiyapitia, mpaka kufikia hatua baadhi ya familia mbalimbali kwa swala zima la mahusiano bwana yamekuwa yakivunjika kutokana na haya ambayo wamekuwa watumishi wamekuwa wakiyatabiri kupitia kwenye moja ya mahubiri ambayo wamekuwa wakiyafanya. Lakini baadhi ya waumini wa kanisa la Rise and Shine bwana huko Kawe amesema kwamba mtumishi Boniface Mwamposa sio kama watumishi wengine, amekuwa akieneza injili ya kweli, amekuwa akienenda mambo ambayo yamekuwa yakitakiwa, kwa maana kwamba Mungu amemtumia Boniface Mwamposa kwamba awafikishie kile ambacho anatakiwa. Amini Mungu ametoa kwa mtumishi Boniface Mwamposa ili aweze kuwafikishia waumini wake. Kwa hiyo Boniface Mwamposa ni mtumishi wa kweli na wala sio kama hawa ambao wamekuwa wakizungumza kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba ni mtumishi wa uongo, kama maandiko matakatifu alivyotabiri kwamba siku za mwisho bana kutakuwa na manabii wa uongo watatangaza jina la Mungu kupitia mgongo wa Yesu Kristo ili waweze kujipatia kipato, na ndio haya ambayo amekuwa akionekana. Lakini watumishi, amini wachungaji pamoja na watumishi mbalimbali wamekuwa wakitumia hayo maandiko ili waweze kujipatia kipato. Kumekuwa kuna wachungaji wengi sana hapa nchini Tanzania na makanisa mengi yamekuwa yakifunguliwa lengo na nia kueneza injili ya Bwana, lakini imeonekana kwamba kama vile injili wamekuwa wakitumia sana masuala ya kukonvince watu watoe sadaka ili waweze kujipatia kipato. Mfano mzuri kama nilivyokuambia hapo, baadhi ya waumini wa dhehebu la Bwana Mkubwa Boniface Mwamposa wamekuwa wakimkingia kifua Mwamposa kusema kwamba hizi media bana zimekuwa zikienenda mienendo ambayo kama sio ya kweli, kutangaza habari ambazo kama sio za kweli, kwa sababu waumini wa kanisa la Rise and Shine bana wamekuwa wakikipata kile ambacho kinastahili kutoka kwa mtumishi Boniface Mwamposa, kwa maana kwamba wamekuwa wakitatuliwa shida zao mbalimbali, wamekuwa wakipokea injili ya kweli kutoka kwa Mungu yule ambaye amemtuma Boniface Mwamposa ili aweze kuwasogezea ile injili na kusema kwamba sio kama watumishi wengine. Na kumekuwa kuna kanisa ambalo limekuwa likienenda mienendo ambayo kama vile sio mizuri hapa nchini Tanzania na kuweza kutabiria watu mambo ambayo kama vile sio mazuri, kuleta uchochezi, kuleta ugombanishi. Lakini kwa mtumishi Boniface Mwamposa bana kumekuwa na injili ya kweli na Mungu amekuwa akihubiriwa wa kweli. Alisikika moja ya waumini wa kanisa la mzee mzima Boniface Mwamposa, na alipoulizwa kuhusiana na hizi media amesema kwamba zipuuzwe tu hizo habari kwenye hizo media. Kweli ni kwamba hawa watumishi wamekuwa wakienenda mienendo ambayo inatakiwa kimungu, na Boniface Mwamposa ni miongoni mwa hao watumishi bwana, kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya hawa watumishi bwana kumkingia kifua Boniface Mwamposa. Sasa tukilifaa kwenye media mbalimbali ambazo zimekuwa zikieleza baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakifanyika kwenye makanisa, kitu ambacho kinaripotiwa ni kwamba makanisa bwana yamekuwa yakitumia mafuta pamoja na maji ya upako kuuza, lengo na nini kujipatia kipato. Sasa ni Mungu gani ambaye amekuwa akiuza maji na mafuta ya upako? Ni kitu ambacho kiukweli Bado kimekuwa kikiwashangaza watu wengi na baadhi ya hizi media mpaka kufikia hatua kuzungumza mambo kama hayo, kusema kwamba wamekuwa wakimtumia Mungu ili waweze kujipatia kipato bana. Ni kitu ambacho kiukweli bado kimeendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea hivi sasa kwenye mitandao hiyo ya kijamii bwana. Nadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii juu ya hawa watumishi wa Mungu hapa nchini Tanzania kuwa wanatumia neno la Mungu ili waweze kujipatia kipato na baadhi ya wasanii mbalimbali kuamua kuondoka kwenye swala la ikiwemo mwanadada Irene Uwoya, mwigizaji nguli wa hapa Tanzania kwenye tasnia ya Bongo Movie, naye pia alisikika kipindi fulani hivi akitangaza kufungua kanisa lake na kusema kwamba ametumwa na Mungu ili aweze kuwaokoa wale wote ambao wamepotea, na kusema kwamba Mungu amempa kibali cha kufungua hilo kanisa na wala kanisa lake sio fake kama hayo makanisa mengine, na kusema kwamba Mungu wa kanisa lake ni Mungu wa kweli. Ni kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kuwashangaza watu wengi. Na ukiachana na mwigizaji Irene Uwoya, tuliona pia Irene Uwoya akizungumza kusema kwamba anamtaka na mwanadada Gigy Money, kwa maana kwamba imeonekana kwamba akipotezwa na shetani na Mungu anamhitaji ili naye pia aweze kufungua kanisa ili aweze kurudisha kondoo alopotea kama yeye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuleta vuta ni kuvuta kwa mtu wa kijamii na watu kuamini kwamba ni kweli bwana, haya makanisa ambayo yanafunguliwa hivi sasa tayari imeshaonekana kwamba kanisa ni mtaji, neno la Mungu ni mtaji. Watu wengi ambao wamekuwa wakiweza tu kuzungumza kidogo basi wanaamua kufungua makanisa, lakini pia wameamua kutafuta nguvu za kishirikina ili waweze kuwavuta watu makanisani waweze kujipatia kipato. Na kuna kanisa ambalo limefunguliwa siku za hivi karibuni, nao pia limekuwa likienenda mienendo ambayo watu wengi wamekuwa wakirusha maneno kusema kwamba huyo mchungaji amekuwa akiwapanga sana watu ili waweze kujipatia kipato, lakini pia amekuwa akiandaa haya mambo kwa maana kwamba matamasha ambayo amekuwa akiyafanya yamekuwa ni matamasha ya uongo, lengo na nia kujitengenezea pesa kupitia neno la Mungu. Na hata maandiko matakatifu yalisha kuzungumza kusema kwamba siku za mwisho bwana kutatokea manabii wa uongo ambao watakuwa wanatumia neno la Mungu kupitia mgongo wa Yesu Kristo kufungua makanisa ili waweze kujipatia kipato, na ndio haya ambayo amekuwa akionekana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, baadhi ya wainjilisti bwana kutangaza neno la Mungu kinafiki ili waweze kujipatia kipato bwana. Kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya haya ambayo amekuwa akizungumzwa kwenye mitandao hiyo ya kijamii bwana. Nadhani kwamba hiki ambacho kinazungumzwa hivi sasa na baadhi ya media juu ya hawa wachungaji kueneza neno la Mungu lengo na nia kujipatia kipato, naisa kwamba ni kitu cha kweli au hizi media zimekuwa tu zikitangaza habari ili ziweze kujipatia kipato? Na kama unaamini kwamba kuna ukweli wowote juu ya haya ambayo yanaendelea, basi unaweza ka drop ya comment hapo chini tuone kwamba kuna ukweli wowote juu ya haya ambayo yanaendelea, na unaungana na hizi media kuzungumza juu ya haya kusema kwamba hawa watumishi pamoja na wachungaji wamekuwa wakitumia neno la Mungu vibaya ili waweze kujipatia kipato. Inafika mbali zaidi ya kwamba wamekuwa wakitumia nguvu za kishirikina ili waweze kuvuta watu makanisani waweze kujipatia kipato. Drop ya comment hapo chini juu ya makanisa, tutapita na video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa zingine kali ambazo kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bwana ulikuwa nami mwanzo hadi tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.